Twende pamoja katika ukataji wa sabuni ya magadi siku ya leo msikilizaji. Kama nilivyokuambia, mshipi na vibao ndio vitu ambavyo vinahusika katika ukataji wa sabuni yako baada ya kuwa imeshaganda, baada ya kuikoroga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pale navuta mshipi na nimekandamiza na ubao, then nikivuta nimekata. Kwa hiyo ile ya juu ilikuwa imezidi kwenye vipimo, ninaitoa. Hii hapa ni LODNESS Enterprises msikilizaji, chini ya Mwalimu Almasi. Karibu subscribe kama unapenda ujasiriamali. Lakini kuna nakala hiyo hapo ya kitabu kwa ajili ya kujifunza vitu kama hivi ambao unavifanya. Kuna PDF lakini pia kuna hard copy. Baada ya kukata layer ya juu msikilizaji, naweka kipimo kingine ambacho kinafuata. Vibao vyangu vinaniongoza, mshipi wangu pia unanisaidia katika kukata. Kwa ambao unapenda kujifunza msikilizaji, karibu kwenye madarasa yangu kupitia WhatsApp namba hizo hapo mbele zinazoonekana katika dashboard. Lakini pia ujifunze hatua kwa hatua. Nina ofa pia kwa wajasiriamali ambao watawahi, nitawapa utaratibu mzuri. Hapa msikilizaji nishakata. Kwa hiyo hapa nimeshakata ile donge unavyoona hapa limeshakatwa tayari. Kwa hiyo hapa imebakia hatua ya kutoa tu vile vipande ambavyo viko hapa kama hivi inavyoonekana. Unaona miche hii hapa inatoka. Huko kote mshipi ushapita, mshipi ushakata kila hatua na isambaratisha miche yangu kama hivi. Msikilizaji, nakaa ukijua kwamba sabuni ya magadi ni bidhaa ambayo inatumika zaidi kuliko bidhaa zingine zote. Kwa nini? Kila kaya lazima watumie sabuni ya magadi, aidha kuogea, kuoshea sufuria, wengine hata kufulia pia inatumika. Kwa sabuni ya magadi ni bidhaa ambayo inatumika zaidi katika matumizi ya kila siku ya binadamu yeyote yule ambaye anapenda usafi. Hata kama hupendi usafi haikwepeki. Inamaanisha nini kusema hayo? Ukitengeneza hii bidhaa katika ubora huu, na inawezekana kwa sababu mwalimu nipo, na ukiingia kwenye madarasa yetu hatua kwa hatua unaanza kujifunza, unatengeneza bidhaa kama hii. Ukiitoa barabarani, ukitoa madukani, lazima ipate soko kwa namna yoyote. Options ziko mbili: kuingia darasani ujifunze, au kuchukua kitabu ujifunze mwenyewe uzalishe, kisha bidhaa zako upeleke sokoni. Ujasiriamali ni ajira, siku zote nimekuwa nikisema hivyo. Changamkia fursa. Fursa ni kama embe, wakati wanasubiri liive, wenzako wanakula vile vile bichi, tunawatembea na chumvi zao mkononi. Karibu sana kwenye ujasiriamali msikilizaji, kwa wewe ambao unatamani kujifunza na kupiga hatua zaidi. Nimetumia mise hapo, nimetumia mise lita 8, nikatumia caustic solution, nikatumia pia rangi ya blue. Kwa hiyo nimetumia ingredients tatu tu na ni nzuri. Kwa nini? Unapoamua kubalance ratio inakusaidia zaidi hata unapokuwa unapeleka mzigo wako dukani, unauza na unabakiwa na faida. Karibu sana kwenye mwendelezo wa madarasa haya. Kila siku mimi huwa naachiaga hamasa moja kwa ajili ya kuinspire wajasiriamali ambao wanaanza, wengi wana majeraha, wengi wanaona kama vile hawezi wakafika. Mimi napenda kuwaambia kwamba inawezekana, usikate tamaa, ongeza bidii za kujifunza siku hadi siku. Kuna siku moja pale ambapo uliona kwamba haufiki au pale watu walikuona kwamba hautafika, mimi napenda nikwambie siku ya leo kwamba ipo siku utafika. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.